FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, mjambo na karibu katika Dira za Leo, tukiwa 31 Julai 2025, tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Natasha Mingo Andrea ni jina langu kwa utangazaji. Tuangazie habari hizi na habari za usalama. Mwili wa mwanamke binti umegunduliwa majira ya asubuhi ya Alhamisi Julai 31 mwaka tulimo upande wa Mungu Lavua katika manispa ya Ibanda mjini Bukavu. Kulingana na vyanzo vya ndani, marehemu alikuwa binti maiti yake ilipatikana karibu na shule la Guido. Vyanzo hivyo vinaongeza kuwa sababu na utambulisho wa maasiriwa havikujulikana. Wakikabiliwa na hali hii, waangalizi wengi wanatoa wito wa kuimarishwa kwa hatua za usalama ili kulinda idadi ya watu na bidhaa zao. Mamlaka zinatoa wito kwa idadi ya watu kukaa macho na kuripoti shughuli zozote zinazotiliwa shaka katika jiji la Bukavu na maeneo mengine. Habari tu za usalama. NDC jimboni Kivu ya Kusini inatoa wito kwa mamlaka kutekeleza mbinu za kuimarisha usalama ili kumaliza ukosefu wa usalama unaoonekana mjini Bukavu kwa sasa. Shirika hili lilieleza haya katika barua iliyotolewa 31 Julai 2025. Katika maelezo hayo, NDC inalaani mauaji ya mbadilisha fedha huko Karale, mashambulizi ya watu wenye silaha kwenye parokia fulani na mengine mengi. Wilfred Abamungu, msemaji mkoani wa NDC katika Kivu Kusini, alisema yafuatayo.
Tuna dénoncer usalama mdogo ambao ulionekana hapa jimboni Kivu ya Kusini, zaidi hapa mjini Bukavu. Mnamo mwezi huu watu ambao waliuawa sawa vile mtembeza pigipigi mmoja ambaye alifyatuliwa risasi Pachikoni na vile vile changeur de monnaie ama mvunja noti mmoja ambaye aliuawa vile vile kwa risasi pa Karale. Tunaomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kuwalindia wakaaji usalama, vile vile waangalie namna gani wanaweza kurenforcer ma dispositif sécuritaire ndani ya makata mbalimbali, wakiorganiser ma patrouille mixte, ma forum de quartier na wakikataza uuzishaji wa pombe za kulevya. Vile vile tunaomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kuangalia ngisi wale ambao wanatenda maovu wataadhibiwa vikali na serikali, wakipelekwa mahali ambako watapewa malipizi. Tunaomba wakaaji wote wa jimbo la Kivu ya Kusini, wakaaji wa mji wa Bukavu wakuwe wanadenonse kila mouvement suspect ndani ya makata, wakicollaborer na maservice de sécurité.
Usalama. Idadi ya wakazi wa Bukavu inashutumu mauaji ya mbadilisha fedha huko Nyakaliba katika manispa ya Kadutu usiku wa Julai 30 kuamkia 31 Julai mwaka tulimo. Ilifuatiwa wizi wa duka lake la kubadilisha fedha ambalo lilivamiwa na majambazi wenye silaha ambao walimpiga risasi kabla ya kuiba kiasi kikubwa cha pesa alizokuwa nazo. Tukio lingine sawa na hilo limeripotiwa katika nyumba moja kwa Maria Kachelewa ambapo waendesha pikipiki kutoka Kituku waliporwa. David Chikuru, mfanyakazi wa kijamii katika jiji la Bukavu, anatetea mamlaka kuhakikisha usalama wa watu na bidhaa zao, alisema.
Tunaomba viongozi wa FCM 23 kulinda wavunja noti, kulinda raia wote na mali zao, sababu ya kupita siku tena bila kuarifu hali za usalama mdogo, iwe mchana iwe usiku, jambazi wanajitokeza na kupora mali ya wakaaji, na wamoja kati yao wanaua watu wasiokuwa na hatia. Tunaomba watusaidie, sababu usalama ndio maendeleo. Bila usalama kuna maendeleo itaweza kufanyika. Tunaomba pia wakaaji, kama kunakuwa kisa kenye kinazaniwa kibaya, kuweza kuarifu viongozi kwa ajili ya kuleta usalama na kushika wale ambao wanatatiza raia kwa siku za leo.
Habari za elimu. Wanafunzi waliohitimu katika jiji la Bukavu wamefurahishwa na uendeshaji mzuri wa mitihani ya serikali 2025 na wanatumai kupata diploma zao za serikali. Walieleza hayo wakati wa kufunga mitihani Alhamisi Julai 31 mwaka tulimo katika jiji la Bukavu. Wengi hupanga kuendelea na masomo ya akademia, huku wengine wakipendelea kuchunguza njia za kazi kama vile biashara na nyanja zingine. Wanafunzi hao walisema.
Examen ilipita bien, tunashukuru Mungu kwa yote. Examen kasi ilipita tu bien, tunaespère que hii année itakuwa année de réussite. Kampala njo ndaenda somea tu.
Moi, depuis lundi, nilikuwa fa tu examen ilikuwa pita bien. Des questions ilikuwa tout bien comme ça. Ndacha tu hapa ku diplôme.
Examen zilipitikana bien kuanzia lundi mpaka leo tunamaliza, zilipita bien kabisa. Ka difficulté ka kidogo des questions bie kuko vya tuonaka tu na basi.
Bo mtihani kwa hizi siku 4 ilipita mzuri sana na sikuona hata difficulté moja kabisa, haikukuwa. Kwa mimi préfère kuendelesha kwa kusoma université, na kama vikamate tunaingia mu vingine ya maisha tu. Sasa unasema vile juu ya moyen ya famille. Sasa mwa famille yangu haitakuwa capable kunisomesha université, najitupa mu vingine ya maisha.
Na leo tulimaliza examen, nasikia bien kabisa, vinaisha mzuri. Tulijien sortir mkila kitu. Kulikuwa ma question bien sûr zenye peut-être uyaonaka, lakini unaweza comprendre na unayagisi utarépondre na unaweza mzuri. Ningependa nisome journalisme. Ningependa nisome journalisme ku masomo ya upasha habari. Napendaka vya vile sana.
Habari za kijamii. Idadi ya watu katika kitongoji cha Panzi wanahimizwa kuwa waangalifu na kuripoti majaribio ya ulaghai yanayoendeshwa na kundi la wevi wanaojifanya kuwa watumishi wa PAME na Caritas. Tahadhari hii imetolewa na shirika la kiraia la Force Vive Ibanda Community Center katika mahojiano nasi Alhamisi Julai 31 mwaka tulimo. Kulingana na wanamemba wa shirika hili la kiraia, vikundi hivi vya wevi hutumia ishara na mavazi kama vile watumishi wa shirika hilo la PAME na Caritas linalotambuliwa kwa ajili ya kudai pesa, huku wakisema kwamba kutafika muda watagawia watu chakula. Ili kupunguza ulaghai huo, kiongozi wa asasi ya kiraia ya Force Vive Ibanda Community Center, Murula Machumbiko, anawataka wananchi kuwa waangalifu na kuwataka viongozi wa ngazi za chini kushiriki katika kukomesha makundi hayo ya watu wenye nia mbaya. Tumsikilize Murula Machumbiko katika dondo hili.
Kunakuwa kikundi ya watu ambao wanaitiwa wa escroc, wanajiita ya kwamba wao ni waja wa Caritas na PAME, na wale wa escroc wanautilize, wanatumikisha majetons ya PAME na ya Caritas, na zile majetons wako na zigabula nyumba kwa nyumba kupitia 1000 francs, ndio condition ya kusema kama wale watu watakuwa assistés. Lakini wakati tuliuliza viongozi wa PAME na Caritas walisema kwamba wayue wale watu donc ni wa escroc na wameshapita manyumba nyingi, wamekwisha pora pesa nyingi, na ndio maana tunalika population yetu kwa wakuwe très très vigilante, mais aussi tunalika wa cadre de base wajiimplique kwa kuarrêter wale wa escroc. Wamwa tunasikia kama bureau yabo iko Mkata Panzi, wengine Mudusa. Na kwa hiyo tunajulisha population yetu kama msaada ya Caritas na PAME wanepana kwa bure bila condition, bila kulomba hata dolare moja ya pesa. Donc population yetu ilitombe mwa ile piège kupitia souffrance ambao wako na traverse pour le moment, wakawaza kule ndipo watapata msaada, kumbe wanaenda kwa wanyang'anyi. Na kwa hiyo tunalika wa chef d'avenue, wa cadre de base waidentifie hizo bureau na waalerte viongozi ili kwamba washike wale wa escroc ambao wanaendelea kutesa population kwa kuwapora mali yao.
Habari za kijamii. Ghala mbili ziliungua kwa mkasa wa moto na vitu vya samani kuharibika. Hiyo ni gharama ya muda ya moto uliotokea Alhamisi Julai 31 mwaka tulimo katika kituo cha mafunzo ya kitaalamu ya usanii Kapa kwenye barabara ya Industriel manispaa ya Ibanda tukiwa mjini Bukavu.
Kulingana na mkurugenzi wa kituo cha Kapa, chanzo cha moto huwa bado hakijulikani.
Na moto iliweza kuzimwa masaa machache baadaye kutokana na juhudi za wakaaji na gari za kuzima moto. Kwa hivyo Bwana Augustin Mufumu ameshukuru wakaaji na mamlaka kwa ushirikiano wao katika kuzima moto huu ambao umeharibu asilimia sehemu 1/5 ya miundombinu ya kituo hiki.
Tunashukuru pia population, wa ndugu wanafunzi wa kituo Kapa, wa Jean wa Kapa na population yote wenyewe walijimobilize kuweza kutusaidia kuzimisha moto. Na kwa mwisho tunashukuru gouvernement provincial na intervention zote zenye zitokea huku na huku kwa kuleta camion yenye imekuja kumaliza sasa moto yenye ilikuwa hangemalizika na mikono ya watu. Ni deux entrepôts, je dirais ni deux entrepôts, mais kuko maatelier na maauditoire zenye zinaenda au-delà ya 12 kwa hii sehemu za huku. Ndio maana nasema c'est plus ou moins un cinquième ya installation yenyewe imeharibika. Wanafunzi wetu wanaendelea kusoma mpaka mwezi ya mnane. Examen national itafanyika mwisho wa mwezi ya mnane. Mungu akitujalia neema tutatengeneza vile ambavyo vimeharibika. Kuna watu wa moyo mwema watatusaidia kusudi tutengeneze vitu ambavyo vimeharibika kusudi kazi ziendelee kama kawaida.
Alipokutana na waandishi wa habari katika eneo hilo, kiongozi wa mtaa wa Ibanda alieleza masikitiko yake kuhusu tukio hili na kuwataka wakahaji kuwa makini ili kuzuia matukio ya moto katika kipindi hiki cha kipwa.
Bo, sio kwa komine ya Ibanda tu na komine ya Kadutu nyumba zinaungua, lakini mimi napenda kusema kama watu wanapasha kuwa makini kwa siku hizi. Wasitumikishe vyombo vya électricité vibaya na watafute sana sana kitu wanaita manani ma stabilisateur kusudi barégler courant électrique.
Mji wa Bukavu umeshuhudia tangu mwanzoni mwa kipindi hiki cha kipwa ajali kadhaa za moto katika mtaa wa Ibanda na Kadutu. Hivyo kuna umuhimu wa kuimarisha uhamasishaji kwa wakahaji kuhusu namna na mbinu za kuzuia moto.
Tutamatishe na habari hizi. Tarehe 31 Julai ya kila mwaka, dunia husherekea siku ya kimataifa ya wanawake wa Afrika. Kulingana na UNESCO, siku hii ni ushahidi wa uwezo wa wanawake kuleta mabadiliko katika bara.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku hii inaangazia elimu na ujuzi kwa wanawake pamoja na changamoto zinazopaswa kushughulikiwa kwa maendeleo ya taifa. Ikisherekewa kwa wakati wa migogoro wa kibinadamu na ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi, siku hii ni fursa ya kutetea haki za wanawake walioko kwenye mazingira ya vita. Mashirika mengi ya haki ya binadamu yanatoa wito kwa wahusika kuongeza juhudi ili kuboresha hali ya maisha ya wanawake na kuimarisha uwezo wao wa kujitegemea. Siku hii ilianzishwa kwa heshima ya mkutano wa kwanza wa wanawake wa Afrika uliofanyika kwa mara ya kwanza Dakar mnamo tariki 31 Julai mwaka wa 1974. Ni fursa ya kusherehekea, kutafakari na kuchukua hatua kwa ajili ya mustakabali ambapo wanawake wataweza kufikia ndoto zao. Kwa kifupi, siku hii inasherekewa chini ya mada ya kufikiri kwa haki, kujenga kwa hekima na kutumika kwa ajili ya mabadiliko.
Ni hayo tu tumekuandalia mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Asante kutukopa jicho mnasikio mwanzo hadi tamati wa dira hizi. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaherini.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.